Baada ya jengo letu la biashara hapa kubomoka asubuhi na kazi ya uokozi inaendelea, lakini nimekuja kutoa pole kwa niaba ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwa ndugu wa familia ambazo waathirika wa tukio hili. Tunaendelea kufanya uokozi, wanaguswa na tukio hili. Wafanyabiashara wengi ambao biashara zenu ziko kwenye jengo na zimeangukiwa na hilo jengo, lakini pia viongozi, wawakilishi, bunge na jumuiya yote ya Wanakariakoo, pokeeni salamu hizi za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Tunajua wakati kazi inaendelea, na nimeenda kuona kwa muda mfupi, kwa sababu makamanda wetu wa uokoaji wanaendelea, tumeona tuwaache waendelee, na hapa tuzungumze maneno machache kabisa ya pole kwenu kufuatia kuanguka kwa jengo lile na ndugu zetu, mali na vifaa mbalimbali vimeweza kupata athari. Lugha nzuri ya sasa ni kuwahakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo ambao wafanyabiashara ni miongoni mwenu na wanafamilia ambao ndugu zao walikuwa hapo kwenye hilo jengo au wako hapo kwenye hilo jengo, kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea. Vyombo vya ulinzi vyote viko hapa, wizara mbalimbali ziko hapa. Nashukuru namuona waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, lakini namuona pia naibu spika na mbunge wa eneo hili yuko hapa, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wote wako hapa na kamati ya ulinzi wa usalama. Nimeona pia mganga mkuu wa serikali na wizara ya afya wako hapa. Ofisi ya waziri mkuu namuona katibu mkuu wetu pamoja na naibu katibu mkuu anayoshughulikia maafa wote wako hapa. Nataka niwahakikishie kwamba kazi hii tutaendelea nayo kuhakikisha kuwa tunakwenda kuokoa mpaka mtu wa mwisho. Tuendelee kuomba Mungu kwamba hao tunaookoa waendelee kuwa hai. Uzuri tunapata maambiwa, baadhi ya familia zinapata mawasiliano na ndugu walioko huko chini. Nikiwa hapo nimeona mtu ametoka na anasema wenzangu wako chini. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuwachukua wale walioko chini, na tunataka tuhakikishe hapa hatutumii nguvu, bali tutatumia akili zaidi ili kuweza kuokoa maisha ya walioko huko chini. Tunajua sasa hivi wanakosa hewa, lakini wameandaa utaratibu wa kupeleka oksijeni kidogo kiasi cha kutosha ili walioko kule waweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini jitihada zetu ni kuhakikisha wanatoka wakiwa hai. Ikitokea bahati mbaya, basi itakuwa ni bahati mbaya, lakini hatutaruhusu hilo kwanza, kwa sababu vyombo vya ulinzi usalama vipo. Nirudie tena kuwapa pole. Wakati vyombo vya ulinzi wa usalama vinaendelea na kazi hii, ni wasihi ndugu na jamaa na marafiki, lakini pia jamii ya wafanyabiashara, muwe watulivu. Kazi inaendelea, turuhusu zaidi vyombo vya ulinzi kufanya kazi. Hatuzuii wananchi mmoja mmoja kuhakikisha kuweka ulinzi, kwa sababu pale kuna mali za watu. Ulinzi unahitajika na ni sisi wenyewe ndio tutakaolinda mali zile. Kwa hiyo tujitokeze katika kuhakikisha kwamba hakutoki kitu, lakini tuhakikishe tunasaidia kila ambacho majeshi yetu ya uokozi yanayohitaji kupata msaada kutoka kwenu, endeleeni kujitokeza. Niwashukuru sana wananchi, tumewaona pia hata kwenye mitandao mmeshiriki vizuri sana kuanzia tukio lilipoanza ghafla. Majeruhi 28 Muhimbili na mwili mmoja, lakini pia majeruhi wengi tunawapeleka Amana na wengine tunawapeleka Mwananyamala na Temeke. Tuhakikisha kwamba hospitali zetu zote za hapa jijini Dar es Salaam zinatibu majeruhi wetu wanaotoka hapa. Kazi hiyo inaendelea. Wizara ya Afya naona wako hapa wanaratibu hilo.
Endeleeni kuratibu kupata kwa huduma kwa wale wote ambao wanapata madhara, ili pia warejee kwenye hali zao. Swala la ulinzi wa usalama hapa halina shaka, jeshi la polisi lipo, lakini pia jeshi la wananchi lipo, jeshi la wokovu lipo, na majeshi mengine yote ya wokovu yako hapa. Kwa hiyo kamanda wa kanda maalum, endelea kusimamia usalama wa eneo hili, lakini uongozi wa eneo hili la masoko nao pia ushiriki kamilifu kuhakikisha kwamba mali za wajasiriamali wetu zinabaki kuwa salama. Zinaweza kuwa zimeharibika kwa sababu ya tukio, lakini zisiondolewe ondolewe. Tabia mlionyesha kuanzia asubuhi tunaiunga mkono ya utulivu, lakini kutoa msaada, lakini kutovamia mali. Kati ya mambo ambayo safari imeonyesha ukomavu mkubwa ni hilo. Wakati mwingine tunaona wasiopenda mema hukimbilia mali zaidi kuliko maisha ya watu, lakini toka tukio hili tumeona mmekimbilia maisha ya watu zaidi kuliko mali. Kwa hiyo hilo liendelee, tuokoe maisha ya wenzetu. Kwa hiyo kwa muda huu tuache vyombo vya ulinzi wa usalama viendelee. Salamu hizi za pole kwenu ni pamoja na kuja kuhakikishia kwamba serikali tunawajibika katika hili, kuhakikisha kwamba kila hatua inayofikiwa tutaendelea kuwajulisha, ili baadaye tutoe taarifa, tuna majeruhi wangapi, tunawaokoa ni wangapi, na hali ya hao zikoje. Hiyo taarifa itapewa vizuri tu baadaye, kwa sababu kila chombo na watu wa maafa wako hapa. Kwa hiyo niwasihi muendelee na wanahabari, kwa sababu mko hapa, endeleeni kuhabarisha umma na kuwatuliza umma kwamba serikali iko inafanya kazi zake. Niwashukuru pia taasisi binafsi, mmeweza kutuunga mkono kwa kuleta vyombo hivi vya uokozi, hayo makatapila, lakini vyombo kama hivyo vya uwezo wa kupiga huko chini ni vya private sector. Tunawashukuru sana private sector. Tuendelee kushikamana, tuungane mkono kwenye matukio ya dharura kama haya. Ni ngumu sana kujua leo kunaweza kutokea nini. Kama ingekuwa tunajua, ingekuwa tunaweza kuandaa vifaa, lakini kwa sababu ni dharura, basi kila linapotokea tunaanza sasa kuona wapi tunaweza kupata hiki na hiki. Hali hiyo ya kujitokeza kwa haraka imesaidia angalau kufikia hatua hii, vinginevyo tungekuwa tunahangaika. Tunazo ambulance za kutosha. Yeyote anayetoka katika hali mbaya atakimbizwa hospitali popote, ama Ilala, Amana au maeneo mengine kama Temeke na Mwananyamala na vile vile Muhimbili. Maeneo yote watu wa dharura, madaktari wa dharura wako on kuhakikisha kwamba wanapokea majeruhi na kuwapa tiba. Niwashukuru viongozi wa wilaya, naona pia wote mmekuja hapa, endeleeni. Mkuu wa mkoa na timu yako, naamini mtabaki hapa kuendelea na shughuli hii. Sisi tuko tunafuatilia hali hiyo na tutaendelea kutoa taarifa kwa mkuu wa nchi ambaye anahitaji kupata taarifa za kila hatua, tutaendelea kuwasiliana naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kadiri alivyotoa salamu za pole na anawahakikishia kwamba hili na sisi wasaidizi wake tutahakikisha tunawajibika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hali hii inarejea. Baada ya kusema haya machache, niseme tu sasa kwamba leo hii tunaona ujenzi mpya. Ni vyema tukaimarisha ujenzi huu ili tusipate madhara kama haya. Hatuwezi kusema lolote juu ya jengo hilo kwa sababu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye yuko kwenye kamati ya maafa wataendelea mpaka dakika za mwisho, na baadaye wafanye uchunguzi waone chanzo ilikuwa ni nini. Kama jengo tunayo kwa muda mrefu, miaka mingi, lakini hili linabomoka leo, chanzo ni nini? Watakuja kutuambia ili waishauri serikali namna mzuri ya kusimamia ujenzi huu unaoendelea kwenye maeneo haya. Lakini pia wanaosimamia ujenzi mpya wahakikishe ubora wa majengo haya unakuwa muda mrefu wa miaka mingi, ili watu wafanye biashara, kwa sababu Kariakoo leo ndiyo soko la kimataifa linategemewa na nchi zaidi ya 10 jirani na nchi yetu. Kwa hiyo hali hii tutakuja kuizungumza baadaye. Kwa sasa turuhusu uokoaji uendelee. Ndugu wana Kariakoo, ndugu wa Tanzania, hebu tuendelee kuungana na watu wa uokozi wafanye kazi yao, ili hatimaye tupate idadi kamili ya Watanzania, idadi kamili ya mali, hasara za mali, hasara za ambazo tunaipata kwa binadamu wenzetu. Hiyo tutakuja kupewa taarifa na vyombo vya ulinzi. Asante sana, nawatakia kazi njema ya uokozi iendelee. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Masauni, injinia, na wewe ni injinia, hebu simamia timu hii tuhakikishe kwamba tunaweza kuokoa maisha ya walio wengi zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Maafa na Uokoaji, endeleeni. Mahitaji yote yasemwe ili yapatikane kwa haraka.
Ili watu walioko hapo wapatikane wakiwa hai. Asante sana kwa kunisikiliza.